Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina darasa zuri ambalo nataka nikufundishe neno la Mungu. Leo tunaenda kuangalia njia 10 za kupokea neema ya Mungu. Neema ya Mungu yawezekana ni nguvu ya kumtumikia Mungu, nguvu ya kupata baraka za Mungu, nguvu ya kutenda miujiza, nguvu ya kuwa na macho ya rohoni, nguvu ya kupokea. Ndio maana huwa kuna maandiko matakatifu yanasema kwamba God is gracious. Ina maana Mungu ni mwenye neema, na ni neema ya Mungu ambayo inaweza kukupatia kitu ambacho ulikuwa hustahili. Na watu wengi kwa sababu ya neema ya Mungu wameweza kupata vitu ambavyo walikuwa hawastahili, vitu ambavyo kuna wengine wengi ambao unaona kwa macho huyu anastahili kuwa mtu fulani, kwa aina fulani, kwa level fulani, lakini yule yule ambaye unamuona kwa macho yako ya nyama hapati, anakuja kupata. Lakini neema ya Mungu ili ipatikane, basi kuna mazingira lazima uyaandae. Na mazingira ya kwanza kabisa ambayo yafaa uyazingire ni kumjua Mungu kutoka ndani ya moyo wako, kumpenda yeye, kumtumikia yeye na kumthamini yeye kila wakati. Sasa baada ya hapo, tuangalie ni mbinu gani au njia gani 10 unazoweza kutumia leo ili upokee neema ya Mungu. Ya kwanza kabisa lazima ujue kwamba neema ni kitu ambacho tunakipokea kutoka kwa Yesu Kristu bila gharama yoyote. Ni kitu ambacho tulipewa tu cha kusamehewa dhambi na kuokolewa kutoka kwenye mauti bila kulipiwa. Kwa hiyo Yesu Kristu kwa neema yake aliamua ajitoe kwa ajili ya watu, mamilioni na mamilioni ya watu wote duniani, ili akafe kwa ajili yao. Sasa kifo chake msalabani ilikuwa ni neema kubwa kwa kila mtu. Lakini kwenye kupokea sasa ule wokovu wa Yesu Kristu ndipo kuna njia na mbinu ambazo una uwezo wa kuzitumia ili sasa upewe kipaumbele cha kupokea kile kibali, kipawa na neema ya Mungu. Kitu cha kwanza kabisa lazima ujue kwamba hilo lilikuwa ni wazo la Mungu. Ni wazo la Mungu. Kwa mfano, ukisoma Warumi sura ya 8 anakuambiaje? Hakuna kitu kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Huhitaji kuwa mkamilifu kupokea neema ya Mungu, ila utayari tu. Je, uko tayari? Kwa hiyo lazima ugundue kabisa, mimi niko tayari, nimeamua kupokea. Ile kufungua moyo wako kwa ajili ya kuwa tayari kupokea, ina maana Mungu anakutimizia. Lakini kitu cha pili, lazima uulize au uombe kutoka kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba neema ya Mungu tu itakupata tu. Hapana. Lakini pia kupitia kuomba, unapokuwa unaomba, Mungu anaona yes, huyu anastahili kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya kunitafuta mimi. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasemaje? Kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndio maana muda mwingine hupaswi kusubiri kutendewa jambo unalolihitaji, lazima uchukue fursa ya kuomba. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kuangalia na kukumbuka na kujua msalaba, ambapo Yesu Kristu kwa njia ya msalaba tumepokea neema, neema ya kusamehewa dhambi, neema ya kuponywa, neema ya kutakaswa, neema ya kubarikiwa, neema ya kufanywa watu wakuu. Kwa hiyo kwa njia tu ya msalaba, amini kwamba Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana kuna maandiko yanasema kwamba Kristu alikuja duniani kwa sababu moja tu, kutoa maisha yake kwa faida ya watu wengi sana, kwamba kwa ajili yetu Mungu au Yesu Kristu alikufa, na kwa ajili yetu, na maana Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie, kila anayeuamini msalaba, anayeamini kifo na ufufuko wa Yesu Kristu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini kitu cha tatu, amini kitu kingine, tunapata neema ya Mungu kupitia kuomba msamaha. Ni mara ngapi tumekosea lakini hatujaomba msamaha?
Ni mara ngapi tunajiona wakamilifu ingawa sisi ni watu ambao tuwatenda dhambi? Ndio maana Mtume Paulo alitukumbusha, anasema yeye aliyeanza kazi njema ndani yake ataimalizia hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe, amini amani, amini neema ya Kristo tunaipokea kupitia kusamehe, lakini kwanza kwa kujisamehe wengine wenyewe, lakini pia kwa kuwasamehe wengine. Kuna watu wengi hapa duniani wanaishi kulingana na makosa na dhambi ambazo waliwahi kufanya. Kuna watu wengi hapa duniani wameamua kumwacha Mungu au kuacha njia ya Mungu wakihisi hata wasamehe ni uongo. Bila kujali ni makosa mangapi, dhambi ngapi, umeenda kwa waganga mara ngapi, au umefanya laana mara ngapi, lakini unapokiri makosa yako ukaamua kutubu na kuamini kwamba Mungu amekusamehe na kuacha njia zile mbaya, Mungu hapo hapo anasikia kutoka mbinguni na anakusamehe dhambi. Ndio maana ukisoma Isaya kuanzia mstari wa kwanza sura ya 16 nakwambiaje? Jiosheni, jitakaseni, ziache njia mbaya, acha kutenda mabaya, na mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitakusamehe dhambi zako na nitakubariki. Ina maana ndio maana akasema njoo tusemezane, baada lakini ya kufanyaje? Ya kuacha mabaya. Lakini nyingine anakwambiaje? Lazima usahau, anakwambia kwamba lazima usisahau kumsifu na kumwabudu, kwa sababu lazima tujue kwamba Mungu anakaa katika sifa na wote wamwabuduo Mungu yafaa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini pia lazima uwe ukumbuke kusema neno asante. Asante ni neno ambalo lafaa ulitumie mara nyingi sana kwa Mungu. Unapomshukuru Mungu, ina maana anakufanya aanze kukukumbuke kwamba kuna mtoto wangu anahitaji 1, 2, 3. Unaposema neno asante mbele ya Mungu, linamaanisha kwamba unamtukuza yeye na unahitaji msaada wake. Lakini kitu kingine, lazima ukumbuke kuwapenda wengine. Upendo ndo sifa pekee ya Mungu kwamba atakutengenezea njia. Watu wengi ambao wamekosa ishara ya upendo, watu wengi ambao wamekuwa hawana upendo, hata huduma zao zimeshuka. Watu wale ambao wamekuwa hawana upendo, ina maana wamekuwa ni watu ambao mpaka leo wanajuta kwa sababu wamekosa vitu vya thamani kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndio maana leo nataka nikwambie hivi kwamba Mungu bado ana mpango wa kubadili maisha yako. Mungu bado ana mpango wa kukubariki na kukutakasa, na Mungu bado ana mpango wa kukufanya mtu mkuu. Leo ukianza kuomba neema ya Mungu kwa kupitia haya mambo ambayo nimekuelekeza, basi Mungu ataanza kukusikiliza, ataanza kubadilisha na ataanza kukuinua na kukufanya mtu mkuu. Naitwa Apostle Johaness John. Napenda sana leo ubadili mfumo wa maisha yako ili ukazidi kupokea baraka za Mungu. Nami nakutamkia baraka, baraka za kazi, baraka za biashara, baraka za huduma, baraka za kustawi, baraka za nyota, baraka za kuwa mtu mkuu. Kila utakachokigusa kikafanikiwe, kila utakachokifanya Mungu akakifungue na kukibariki, iwe ni mjini, iwe ni kijijini, kila mahali utakapokanyaga Mungu akapafanye na kupabariki kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.